Guys, Bishop Ben Kiengei ameweza kuanika wife yake, akaanika washirika wa kanisa yake pale kwa Facebook. Energy harvesting in JCM is real. Watu wanatolewa kafara. Na hii inaonyeshana bado he is still cheating. Because niambie, unaweza anika mambo ya bibi yako aje? Ukuje iwekelee kwa internet and because wewe ni bishop. Oh, I found you cheating. You have been cheating a lot. No, that is nonsense. Ni kiundu diabolical. Now, watu wangu, kuna hii story ambayo imetrend sana. Imetrend sana.
We ũkirai ici tingi we ũkirai ici tingĩareka gũkĩe. Nĩ mwona bicobu kũrĩa bypass thaa ici thaa 7 cia ũtukũ nĩ arekereria screenshot magĩchat na mũtumia ya pastor ũyũ wĩrĩga kuma ũretwo anga Gatuthu anga ndũ ũyũ ũrerirwo.
But hiyo ni crazy. Bibi ya Pastor Gatuthu walikuwa na chat na bishop. Na bishop alikuwa sasa confident, mtu ambaye anafaa kuweka information ya washirika wake. But imagine ashavunja ndoa ya Gatuthu. Because immediately alipoachilia hizo images zilionyeshana mtu ambaye hawezi trustiwa. Wacha ni explain haraka haraka kwa wale watu, alafu nitawachezea hiyo video. Okay. Wewe kama bishop, bibi ya pastor ambaye anashiriki kwa kanisa yako amekuja akakukulilia uingilie hii information iko hapa. Alafu ukumbuke Bishop Ben Kiengei ni yeye ali-introduce pombe na upoko kwa Gatuthu. Wakati nawaambianga energy harvesting is real, kuna ile kuchanganyishiwa maji ni kama uchawi pale kwa JCM. Wengi wenu huanga mnaichukulia, oh, that is jealousy. Hiyo ni jealousy inafanya uongee hivyo. No, it is not jealousy. The reason huanga natokelezea nawaambia kuna uchawi inaendelea pale JCM. Believe me, it is there. Because kila pastor ambaye huanga anatoka JCM huanga ana struggle na alcoholism. Na hii alcoholism ni yenye wanakuanga wameintroduciwa na bishop wao. Kitu ingine wanakuanga wameintroduciwa into a depressed kind of a thing ili wapoteze maisha yao. Wakishapoteza maisha yao, Bishop Ben Kiengei is going to benefit because yeye ni huanga haworship Mungu ambaye huanga tuna worship. Anatoa watu kafara indirectly. So mtu akikuja apoteze uhai, apoteze maisha, huyo ashatolewa kafara. They have been trying. Uliza wale mapastors wote wametoka JCM recently. They have been struggling with depression and number two, they have been struggling with alcohol. Wote. Kuna wenye huanga mnajua huku kwa social media, but kuna wengine hamjuangi. I have talked to them that kutoka ile time walikuja wakapatiwa ile sacramentals na pombe kwa glass. Hiyo pombe haikuangi wine, haikuangi ya kawaida, inakuanga mvinyo ambayo inakuanga imeongezewa maji ya kuosha maiti pale kwenye mochari. Watu wangu, this is a kind of revelation that you want to lead, you want to see, but this is spiritual. Hii ni information ambayo huwezi ipata hivi hivi. No. Wengine wanasema is allegations, allegation. No, it is not allegations anymore. It is what has been happening. Bishop Ben Kiengei on a Friday night aliweza kuachilia information nyingi, na mtu wa kwanza kuingia kwa hiyo inbox kutetea Bishop Ben Kiengei alikuwa Damaris Wanjiru. Si zote tunajua Damaris Wanjiru alikuanga analala na Bishop 6 days in a week, na ni yeye alikuja akaconfirm hapa kwa social media. Alisema, "I used to sleep with the bishop 6 days in a week, and on the seventh day ndio the day Bishop Ben Kiengei was going home to stay with Joy." Joy Kiengei hapa nikaa ushadivorciwa already because immediately manyang'ao wawili wamemisiana wakarudi, sasa washaanza kuleta mafitina, maproblems. Na Damaris wa mobile, sijui something to do with that, but wacha tumuite Wanjiru Kĩambaa. Wanjiru Kĩambaa went into the comment section saa 7 ya usiku wakati Bishop tu ameandika hivyo, hata yeye hakumaliza sekondi 3, na yeye akaandika hapo, mimi mtu akitoka kwa kanisa asianze kunipigia masimu kuniambia oh, nimsaidie in this particular situation, because hata ile wakati ulikuwa kwa hiyo kanisa hukuwahi nipigia kunijulia hali. Now my question is very simple. Hawai kuwahi kupigia simu kukujulia hali. Wewe uliwahi wapigia kuwajulia hali? Okay. Tuondoe hiyo because inakaa upuzi. Ni wao wanakuhitaji. How comes Pastor Mureithi, Pastor Gatuthu, ule mwingine alikuwanga MC huko alikuwa anaitwa nani? Njoroge James. Kuna pastor mwingine sitamtaja jina. Hao wote watu watano, mbona wanakupigia simu immediately wametoka JCM? Is it that there is something that you know that you don't want to tell people on social media, ama ni nini hata wewe unaficha? Because there must be something. Okay, Githaiga wa Chai aliweza kuachilia information.
Nĩaraire 135,000 kanitha. Nĩ we ũkĩrai ici itingĩareka gũkĩe. Nĩ mwona bicobu kũrĩa bypass thaa ici thaa 7 cia ũtukũ nĩ arekereirie screenshot magĩchat na mũtumia ya pastor ũyũ wĩrĩga kuma ũretwo anga Gatuthu anga ndũ ũyũ ũrerirwo.
And guys, nitawasomea hiyo screenshot pia nitawawekea hapa.
Anga Gatuthu anga ndũ ũyũ ũrerirwo nĩ araire 135,000 kanitha. Nĩ apost screenshot makĩaria na mũtumia wa mũthuri ũcio pastor ũrĩa okaga e mũrĩu, ũrĩa okaga kĩroko arebete aremetwo gũthiĩ na njĩra. Amepost vile huyo pastor venye
Hiyo mambo ya pombe nitaongeza because I know it all. Kuna ule pastor ambaye alikuwanga amedunga bibi yake na kisu na ni wa JCM. Bibi yake alikuwa anaitwa Shiko. You remember that particular story? Shiko alikujanga akatuambia Bishop Ben Kiengei ali-introducingi mapasta wake wote kwa pombe ile makari, such that walikuwa wanaleo wanashindwa kuteremka kwa stairs. Yeye na watchman yeye walikuwanga wanawasaidia kuingia kwa magari zao wakienda nyumbani. Hao wote. So hao wote wamekuwa team Kalewa from all those particular times. Na huyo pasta wa kudungana mavisu amepotea potea. Mnamkumbuka? Do you remember that particular guy? That was quite a sensitive information. Hapo ndipo nilijuanga na huyu bishop hajai acha pombe. So sisi ili tupate kuweza kupata the actual footage, tulionyeshango, tulitumiango video ya Bishop Ben Kiengei wakidance na mapoko kwa club. Mapoko ambao walikuwa wamevalia tu miniskirt, sijui tungine tunakaa tu booty shorts tudogo hivi. Walikuwa wana dance kwa club wakiwa wameinua ma Jack Daniels hivi, wengine makonyagi, zingine mapombe hata hazieleweki. Walikuwa wanakunywa wanazunguka. Nikapost hiyo video kwa mtandao, wengine wakasema oh, ni chuki, hii ni video ya kitambo. Nikatoa hadi date because ni video ambayo ilikuwa imerekodiwa kwa club, so CCTV zinakuanga na timestamp. Mi nikaachilia hapa. Majority of you said oh, but si wachana yeye akae hiyo venye anataka. Okay. Mi sikuwa naachilia that particular type of a video ama kuachilia that information because I hated the guy. No, it was just to show you munafuatanga ng'ombe mukidhania hizi ng'ombe zitawapeleka direction fulani, alafu wanakuja nasema praise the name of the Lord kwa Sunday church oka haha Kegus Benson Gathungu Gathungui, hiyo hizo ni zako because kuna information tena huachiliangi kwa public. Nitawaambia information gani.
Bibi yake ana complainingi kwa bisofu. Hiyo ni tisa, kwa sababu hata hiyo bypass sijui kama kuna pasta yoyote yako sober, onake ndakoragwo sober.
Kile kinanishangaza ni hii, amepost tena, Bisofu amepost akaandika, "Gatuthu tiga kwĩra Ndama mũhũre wauma kanitha."
So Dama ni yeye anachochea hii vita, lazima ujue hivyo because 3 minutes ukatuma screenshot. Turudi wiki 3 zilizopita, wakati kanisa ya Nyeri JCM ilikuwa inapigana na Kiengei, kama kuna mtu alitokelezea wa kwanza kuidefend alikuwa Damaris wa Mobile. Alikuja akatoa kipost pale akasema, oh, namuita Wanjiru Kiambaa. That is the original name because anaitwa Damaris Wanjiru. That is the name. Na by the way, kwa nini anaitangwa Kiambaa is because Dama alisemanga, alikujanga akaita bishop na mapasta wake wote akawaita VP, uncircumcised boys. Hivyo ndivyo aliwaitanga, akawaita VP, ati tokeni hapa na mimi nilikuwa nawashibishanga pombe. Mimi hata saa hii bado naweza wanunulia pombe na hamwezi maliza pesa yangu. So hapo ndipo the nickname Shiro Kiambaa ilitokea because watu wali so wewe unaendanga bar na hawa mabishop wote ukitry to prove a point, ukiwanunulia pombe mabishop na mapastors wake. Hapo ndipo alipatiwa the nickname Shiro Kiambaa, and it should stand. That is the original name. Now Shiro Kiambaa ni yeye anapiganisha hii vita yote because ameanza kwenda kupigia Kiengei, anamwambia nyenyenyenye, and you know the reason Shiro wa Kiambaa is trying to do all these particular things is because kutu inaenda kumaliza na the only person wenye walikuwa na enjoy sex together is this particular bishop. Walikuwa na enjoy s pamoja vizuri because unasikia bishop alikuwa anakaa huko 6 days in a week, wanakunywa pombe, wanafanya nini. And by the way, immediately walikosana, Dama alikuwanga pregnant, so huyu mtoto most likely babake mzazi ni Bishop Ben Kiengei, huyu the Draken Master, na ndio maana unaona akitumiwa kakitu anarukaruka, akitumiwa kakitu anarukaruka. Embu niambie, for the last 2 weeks Bishop Ben Kiengei amekuwa akiingia kwa social media, anapiga watu, anatusi watu, anafanya mambo zote, inakaa comical. Alafu kitu ingine interesting wanga najiuliza, na hii lazima tufanye research tujue kwa nini. Ushawahi gundua Bishop Ben Kiengei huanga anaanzisha vita zake zote on a Friday? Angalia, hakuna vita ya Bishop Ben ishawahi kuja on Saturday. Zote zinaanzianga on Friday na ni yeye anakuwa amezianza. Why? Wakati walikuwa wanavurugana na akina Pritty Vishy, wakati wanavurugana hao mapastors wote, zote hata akina Dama, zote zilikuwa zinaanzia on Friday. Why Friday? Is it because Friday ndio anaendanga club kulewa zaidi, anaanza kuposti mavitu akiwa mlevi, ama what has been happening behind the scenes? Hiyo ni kitu ambao tunafaa tujiulize sana, because sio Monday, sio Tuesday, sio Wednesday, sio Thursday, but Friday ikiingia hivi, Bishop Ben Kiengei lazima ataanzisha vita fulani. And to me, walevi wanakuanga na schedule fulani at siku fulani tunaenda kukunywa kutambaliza. And I think for Bishop Ben Kiengei huanga wanakunywa na hii kasquad yake hii inaitanga the brothers and the sisterhoods of sijui nini, hao wote huanga wanaenda kukunywa on Friday, ndio wana discuss because this is very strategic. Nataka niwapeleke into a thought process. Wakaanza kukunywa pombe jioni, obvious, wanaenda wakikula stories, wakikula stories. Inafika hapo saa 5 wanaongeza pombe. Saa 7 Bishop unaingia kwa social. Na this is not the first time. Saa 7 unaingia unaandika makitusi ama una kashifu mtu fulani, alafu una doze. Asubuhi ikifika unaanua ile post because you are like, guy, kwani nini niliandika kwa social media? What is this did I write?
Na sio mara ya kwanza Bishop kuandika kitu alafu anakuja kufuta kwa social media. It has been happening. So Kiengei has been doing this for quite a while. Ni kitu amezoea, ni kitu amekuwa akifanya each and every this particular time. So hapa kuna kitu ina happen. Sikiza.
Yes. Na kĩrĩa kĩamakia nĩ gĩkĩ, atĩ Dama ndaneterera nginya ndagĩka cihĩtũke 5, nake oka comment section andĩka yes, bongera bongera paragraph thaa ici.
Kama Dama hakumaliza dakika 5, inamaanisha walikuwa in the same squad na Kiengei wakiongelea hii mambo yote imehappen. Kiengei akapost akamwambia tulia because walikuwa bado walevi. Naye Wanjiru Kiambaa akaingia pale akaandika akaachilia, alafu akapost. Watu wangu hapa, it is more strategic, more strategic. Walikuwa together.
Thaa 7 ndarigwo ĩ kaĩ ndamamenya bicobu nĩ aposti nĩ mũkĩaragia ĩ thaa 7 cia ũtukũ ĩ ke gwathiĩ atĩa atĩ magua kanitha matikanjĩrage matinanjatha makiuma matige kũhũra bicobu makĩhĩtũkĩra niĩ na huko ni kwa bicobu ameandika hivyo. Mimi nimeangalia nikastuka, lakini akili yangu imefikiria Joy oi makana gaitũ poor Joy we nĩ kũritũ icio itingĩareka gũkĩe ni ndarĩmwo ndarigwo nginya kũrathiĩ atĩa.
Watu wangu hapa nikaa kimeumana. Unasikia kuumana because ni kiundu complicated, very complicated, very complicated. Nataka kuwasomea venye Benson Gathungu ameandika, but I think screenshot mmekuwa mkiiona, but kuna kitu nataka kufichua kwa hiyo screenshot. And the crazy thing, watu bado hawajaamka because wakati alipost hii screenshot ya venye bibi ya Gatuthu ambaye anaitangwa Jackie Gatuthu alimpigia thenashara na dakika 4 za asubuhi, jana asubuhi. Hiyo ni jana asubuhi 6:04 am. Akamwambia, "I'm here to congratulate you restoring hope to JCM Nyeri Chapel. May God bless you truly." Alafu akaendelea akasema, "Secondly, I have been feeling to talk to you. Nimekuwa nikisikia kukuongelesha about tabia za husband wangu. But naogopa ati utaweza kututuma Nyeri. As I'm writing this, it is 6 a.m. in the morning. Gatuthu has not been home since yesterday when he left around 3 p.m. I called him at around 10 and he said he was in church at Githurai with Chege Wawiri. I was confidently say that I doubt his ways as a servant of is not in order." Mi siwezi taka kuwa pastor. Hiyo nonsense mi siwezi kubali. Heri sasa nikuwe msherati wa mwisho, but mi pastor siwezi kuwa. Because tell me why bibi yako anapigia bishop anamwambia, "Bwana yangu amekuwa kalewa." Si hata heri ungeenda uambie wazazi jamani. Oh, Kiengei ni mtu wa kuambia na kumwekea siri. Ukishapatia information yako Kiengei, ni kama umejianika, ni kama umepatia wa Kigogo ile information because atakuanika either kwa radio, TV ama social media. "Oh, my husband has not been this home. I pity." You see, Jackie Gatuthu, umeharibu ndoa yako because your man will not trust you ever again. Hata kama mtarudiana, he will not trust you. Atakuwa akikuona kama msaliti fulani. Heri ungeenda umustaki kwa wazazi because wazazi hakuna time wazazi watakuja kwa social media kuanika bwana yako. But unaambia Kiengei Kegusi, mtu ambaye anakuanga na bloggers kaa 12.
Ziko ready hivi kupost information yake. Kiengei, of all the people, that is the worst thing that you have ever done. The worst and craziest thing that you have ever done ni kuanika. Sasa ndoa yako imeharibika. Naye mwenye anatumia information, mi hata sijali Kiengei, mi najua ni mtu wa mdomo. Mdomo hawezi kanyangia information. Ye ni kuanika, kuanika, kuanika. Jackie, umeharibu ndoa yako. It is what it is. I don't know if you are liking the bishop, but kuona hizi ni message na kuna zingine hapo ambazo zimekatwa. I don't know chenye mmekuwa mkiongea na bishop to a certain extent. Alafu anakuja anaandika hapa. Hey, hey. Kuna mtu amepoint hapa ati he was not drinking before going to bypass, but he followed his boss behavior. Yes, kuna pombe huanga wanaekea kakitu pale na ni kitu ambao huanga anaekewa maji ya kuosha maiti pale kwenye mochari. Mimi sitawahi waficha, nitaishi kuwaambia ukweli. Ni maji ya kuosha maiti kwenye mochari huanga inachanganywa na ile wine, alafu wanaongeza kakuota ya pombe. So wewe unakuja unakuwa addicted, unakuwa depressed without knowing once umetoka kwa hii church. Ukibaki ni sawa, utamalizwa vizuri polepole, but haiwezi kuwa all of a sudden wachungaji kaa 10 wametoka in one month. Kuna wengine ambao hawajatajwa majina yao, but kuna wengine majina yao imewekwa siri. There's something happening here. See you in the next episode. Nangu ni Tony and bye bye.